Unaweza kusema hongera na pole kwa kila kilichojiri, ila Watanzania wangependa kufahamu nini haswa kilijiri mpaka wakashindwa kumuona Popa kwenye dakika 90 ndani ya Madagascar.
Asante. Nafikiri tu walisema tuko positive kwenye vipimo vya corona ambavyo tulifanya airport wakati tunafika. Ndio ilikuwa hivyo.
Then pengine kuna figisu au namna nyingine yoyote ambayo nadhani mlifanyiwa mkiwa ndani ya Madagascar.
Normally mtu akiwa positive haruhusiwi kutoka ndani ya nchi aliyokuwa. Anatakiwa kuwa quarantine, lakini sisi tumeruhusiwa kuondoka, so sijui what's happened, ila wengi wanasema ilikuwa hivyo kwamba waliamua tu kufanya michezo michafu.
Labda kwa uzoefu wako wa kucheza soka nje na hapa, ushauri wako pia ni vipi?
Ushauri kwenda kwa
Kwetu sisi na soka letu labda kwa Europe na hapa, ushawahi kuona labda kwa Europe?
Europe hapana, sijawahi kuona. Sijawahi kuona. Sijawahi kuona, lakini nafikiri Afrika vitu hivi vinatokea, vinajulikana, vitu hivi viko vingi. So anyway, inaweza kuwa funzo pia
Samatta, pengine tunaweza kusema safari ya ndoto yetu imepotea, pengine itamrudisha nyuma Popa,
kunirudisha nyuma.
Na Watanzania labda safari yetu ya kwenda ku qualify kombe la dunia labda imepotea. Labda neno lako kama kapteni kwa Watanzania.
Tangu kuanza kwa campaign tunawashukuru Watanzania wote kwa jinsi walivyotuunga mkono. Tangu kwenye tulivyoanza kwenye raundi ya kwanza mpaka group stage tumeimaliza salama. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu ya kuwa matokeo ambayo tuliyapenda wote, nafikiri na Watanzania wote. Tumejisikia vibaya lakini tumepata experience. So nafikiri tutaitumia katika wakati ujao ili kuweza kupata kile ambacho Watanzania wengi wanakipenda na sisi kama wachezaji tunakipenda.
pengine kwa michuano ambayo inakuja usoni, nini kifanyike ambacho nadhani pengine kikiboreshwa tofauti na ilivyokuwa safari hii kitatusogeza?
Yeah. Kwa timu ya taifa, michuano ambayo iko mbele ni nafikiri ni CHAN. Wachezaji wengi ambao wamecheza kwenye qualifications za World Cup ni wachezaji wanaocheza ligi za ndani. So na imani kwa experience ambayo wameipata katika mashindano haya itawasaidia katika michuano ya CHAN kuweza kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo maandalizi yakiwa mazuri, nafikiri na imani tutafanya vizuri sana.
Shukrani.